Tunajipongeza kwa hilo.
Zainab, one of our biggest sponsors this year is KCB Bank, okay? If KCB Bank gave you 5 million Tanzanian shillings, what business would you open up and how would you maintain that business?
Kama KCB wakiweza kunipatia mimi milioni 5, nitafungua darasa kwa ajili ya models na misi. Kwanza kwa sababu mimi nafanya ni model. Napenda model kwa sababu Zanzibar hakujawahi kufanyika misi. Kwa hiyo nitaweza kuwawezesha wasichana au wanawake ambao wanapenda modeling au umisi.
So Zainab, ikitokea tumekuambia leo hapana, utafanya nini?
Siwezi kukata tamaa kwa sababu kama nilivyosema, Miss Universe kwa upande wa Zanzibar hii ni mara ya kwanza. Kwa hiyo pia nimethubutu, nimeshiriki na pia nitasema asante, na kwa mara nyingine nitarudi tena kwa ajili ya kujipanga zaidi.
I love you, Zainab. I do. I love a girl who stands strong on her feet and she fights for her life. You're the type of girl that we will throw in the deep end and you will swim with the sharks and you'll still come out alive. So it's a very big yes for me. I want to see you in the next round.
Umisi ni nini kwa Kiswahili?
Misi ni mlimbwende.
Aha, tumia hiyo.
Niseme
Na umodo ni nini?
Umodo ni mavazi, yani Mwana mitindo, sorry.
Uana mitindo. Uana mitindo.
Uana mitindo.
Modeling.
Yeah.
Ndio unasema umodo, uana mitindo.
Uana mitindo.
Yule ambaye anashinda kuwa uana mitindo anaitwa nani?
Yule anashinda wana mitindo? Model.
Mwana mitindo.
Mwana mitindo.
Kwa Kiswahili.
Mwana mitindo ni kwa Kiswahili, kwa Kiingereza si model.
Model ndio nimekuuliza kwa Kiswahili unajibu Kiingereza. That's why I don't understand.
Eh?
Yeah, nikuuliza Kiswahili nijibu hicho Kiswahili kwa sababu umesema Kiswahili.
Oh.
Sasa umekazana kiumodo umodo.
Sorry.
Nijibu kwa sababu you're not doing right. Ukisema umodo, it doesn't still uana mitindo.
Uana mitindo.
Sawa.
Sawa.
Zainab.
Yeah.
Judges.
Yes.
Asanteni.
Well, you have a yes from me.
Zainab.
Confidence yako. Hata kama vitu vingine umetudanganya, lakini sawa tu.
Zainab, napenda passion yako ya kupenda soko la uanamitindo. Napenda passion yako ya kupenda soko la ulimbwende hapa Zanzibar na kujua kiu ya Wanazanzibari, ya Wazanzibari kwamba wanakipenda hichi kitu. Kwa hiyo mimi nakupa yes, and I hope you can go to the next round and cross next round to top 5, kwa sababu Zanzibari inahitaji mtu kama wewe ambaye you really stood on your ground today and you're like, "I want this chance." So congratulations, unakwenda nafasi inayofuatia.
Asanteni sana.
No.
I adore you.
Me too.
Kwa majina naitwa Shamimu Yasini Mandari, ni mzaliwa wa Moshi, kwa sasa naishi Zanzibar na miaka 22.
So why Miss Universe Tanzania?
Why Miss Universe? Kwa sababu ni napenda kuwa mshiriki mmoja wapo wa Miss Universe, na pia yupo rafiki yangu ambaye ameniinspire sana. Ni sijaja Zanzibar muda mrefu, lakini rafiki ambaye ameniinspire na mimi pia nikatamani. Amenipa mafunzo, amenielewesha. Nilikuwa mwanzo mgumu sana kuelewa, hata kati nilikuwa siwezi, lakini rafiki ambaye akakaa na mimi akanielewesha, nikamwambia sawa, nami nitaenda kushiriki. Kwa hiyo nikashiriki, ili ndo shiriki langu la kwanza kabisa. Leo ndo nimeshiriki kwa mara ya kwanza Miss.
Kitu gani ambacho kinakupa nguvu wewe ya kufanya kitu na kitu gani ambacho kinakukwamisha wewe kufanya vitu?
Kitu
Kitu ambacho kinanipa nguvu kufanya jambo ni kujiamini. Yaani napenda kujiamini, napenda pia kujaribu. Mimi kama mimi binafsi napenda kujaribu, iwe nakiweza au sikiwezi, napenda kujaribu. Na kitu kingine ambacho kinanifanya mimi nishindwe kufanya, kukatishwa tamaa. Ndio kitu ambacho kinanifanya mimi nishindwe kukifanya kwa sababu nakuwa na hofu, naogopa.
Shamim, mimi pia nakupa no kwa leo, lakini una nafasi ya kupata yes somewhere else. Nenda kajipange vizuri, ujue ulipo, ujue unataka nini na you should show everybody what you want, okay? So it's a no for me for today, but you have a chance somewhere else. Asante kwa kuthubutu.
Kwa majina naitwa Faidha Sanja. Nimezaliwa Manyara na nimetokea Dar. Nina umri wa miaka 20.
Kwa nini platform hii ya Miss Universe?
Napenda kushiriki Miss Universe Tanzania kwa sababu naamini jukwaa hili litanisaidia, litaniwezesha, litanipa sauti, litanifanya niwe na nguvu. Hivyo nitaweza kufanya baadhi ya mambo yangu, kama vile nitakuwa sauti kwa wasiokuwa na sauti.
Okay.
Yaani nitaweza kuwa kiongozi kwa watu wengine. Lakini pia nitaweza kuendesha masuala ambayo nimeyakusudia. Yaani nitaweza kuonesha kusudi langu mbele za jamii.
Okay.
Na kusudi langu ni na kusudi langu ni kuhimiza na kuwezesha kama alivyotuwezesha sisi, kipenzi changu, role model wangu, Millen Happiness Magese.
Ha? Oh. Oh, asante.
Ameweza kutuwezesha sisi, ametuinua, ametuonesha njia. Kwa hiyo kilichobaki kwetu sisi ni kuifuata hiyo njia na kuifanyia ipasavyo. Hivyo na mimi ningependa kuwa kama yeye hapo baadaye.
Oh.
Hilo ndo kusudi langu kuu. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi nitawawezesha au nitawafundisha, na pia ningependa kuwafundisha wanawake, hasa hasa wamama wadogo ambao wamejifungua wakiwa na umri chini ya miaka 18, namna ya kufanya ili waweze kujikimu kimaisha, lakini pia kujua ni namna gani watatoka kwenye zile depression, kwenye yale mawazo, kwa sababu wamama wadogo wakijifungua wakiwa chini ya umri wao wanakuwa na mawazo, wanahisi labda hapo ni mwisho wa maisha yao, ni mwisho wa masomo yao, ni mwisho wa kufanya mambo yao. Hivyo mimi nitawaongoza, nitawafundisha namna ya kutoka kwenye hayo mawazo, kwa sababu niliwahi kupita huko. Kwa hiyo ambacho nitawafundisha ni kutumia mitandao ya kijamii ili kujikimu na maisha yao. Mfano, kuendelea kusoma kwenye mitandao, kwa sababu siku hizi unaweza ukawa unalea mtoto wako nyumbani, lakini pia unasoma, ukishamaliza unaenda labda kufanya mtihani, then unaendelea. Pia nitawafundisha kufanya biashara, lakini pia nitapenda kuungana na Commission of Tourism Zanzibar kwa kupitia Visit Zanzibar kufundisha hayo masuala ninayotaka kuyafundisha, kwa sababu hao pia wanatumia mitandao ya kijamii. Hivyo nitapenda kuungana nao. Ndio.
Thank you. Asante kwa kunikubali na nashukuru kwa kunikubali na I hope you pick the right things from me, kwamba vitu ambavyo unavikubali ni vitu ambavyo vitakuongoza kwenye ndoto zako.
Ndio.
Mimi ni mtu ambaye niko hivi, umenipenda, lakini napenda pia ujifunze kitu gani ambacho kitakusaidia wewe, not just to look at me at the picture or what I've done.
Yes.
Zaidi hicho kitu ambacho umekipenda kuhusu mimi, naomba na kuombea Mungu kikakusaidia wewe pia katika maisha yako.
Faida, I remember you in Mbeya.
Mbeya.
And I love the fact that you've taken a leap of faith and came back here in Zanzibar.
Yeah.
That's amazing. I love a girl who, I won't call it rejection, because usually rejection is redirection. When someone says no, it doesn't mean that you're great. It means that keep trying. And I love the fact that you're back, you are trying. I won't even ask you a question. I will just say yes. I would love to see you in the next round. And I'm praying.
I'll give you a yes because you want this platform, and a yes because you have a reason why you're here. You're here for the voice of wanawake ambao wanapata watoto katika umri mdogo, na for that I think this is where the platform for such groups is. So congratulations, you're going to the next round. I hope you can really go forward.
Kwa majina naitwa Elizabeth Petro, na umri wa miaka 24, natokea Dar es Salaam.
Tell us more about yourself.
Napenda kucheza mpira wa miguu na wa pete. Napenda kucheza, napenda kusafiri na napenda kupika pia.
So Elizabeth, umesema unapenda kusafiri. Tukikupa nafasi ya kwenda sehemu sasa hivi, utaenda sehemu gani ambao unatamani kusafiri? Utaenda yani, na kwa nini utaenda hiyo sehemu?
Nitaenda Thailand kwa sababu kuna vivutio vingi sana.
Nimekupa ndio, lakini naamini utapendeza zaidi kama ukitoa wigi. Kama uko comfortable kutoa wigi lako.
Ah, okay. Niko comfortable kabisa.
Okay, sawa.
Oh, look at her. You look like a star. She's a talented. What is she going to do? She's going to dance?
She's an actress.
Ooh, so she needs a scene?
Yeah.
Okay, should we give her a scene?
Yeah, scripted.
Okay. You just want Miss Universe.
Umeshinda Miss Universe.
Ah, okay, tumekupa scene. Assume umeshinda Miss Universe sasa hivi, reaction yako itakuwaje?
Exactly.
Kwanza napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa maana ni kitu ambacho sikutegemea, na nitajaribu kujicontrol kila siku kuwa bora zaidi. Nashukuru sana.
She comes alive when she's acting.
That's very nice. Yeah, she comes alive when you're acting. You come alive, yani unakuja, yani unaonyesha ukiwa una act. Wow, nice.
This Jude is so fun.
Okay.
Judges.
Judges. Okay. Well, Jacqueline, me, I will give you a yes. Kwa sababu you're confident and I just like you actually.
Oh my God.
I believe you're good.
This is bad. You don't have that.
Shukrani sana.
Should I give her a yes? You don't have fashion.
Nitajitahidi kuwa bora zaidi
Should I?
Okay.
Okay. You're the actress of the year. Are you ready for my deliberation? It is a yes, because who knows, you could be the next biggest export as an actress from Tanzania. So yes, I would love to see you in the next round.
She's so happy. You have two yeses.
She's such an actress.
You need one more yes. But I'm running out of the sashes. So if I say yes, I'll come and give you a big hug. And I would love to see you next round.
Exactly.
So that's a yes for me.
She's such a character.
Yeah, she is.
Does nothing.
She does everything.
There.
You see, like when she acts, then she's alive. When she's not acting, no.
Yeah.
Okay, see you in the next one. Girl, do not faint.
Hello, ladies.
Hello Universe.
Hey, Zanzibar. Congratulations, hongera sana kwa kufikia nafasi hii, na nitakwenda kuuliza swali moja tu ili niweze kupata wale top 5 ambao watakwenda kwenye bootcamp ya Miss Universe Tanzania 2025. So, what sets you apart from all the ladies who compete with you today?
Kwa majina naitwa Zainab Mohamed Rashid, ni mzaliwa wa Dar es Salaam, naishi Zanzibar. Kitu ambacho kinanifanya niwe tofauti na wenzangu, kwanza kabisa ninajiamini na ninaweza na ninataka kuiwakilisha Miss Universe 2025 hapa Zanzibar. Kwa kuwa ni mara yetu ya kwanza, nataka niitendee haki hii nafasi niliyoipata. Asante.
I am Faida Sanja. I'm 20 years old from Mbeya. The thing which makes me differ to my fellow contestant is I am resilient and I have positive energy. I keep smiling, I keep trying. I take failure as a lesson. I take fear as a hope. I believe my heart and my mindset makes me to keep going. And I am kindness woman.
Kinachonifanya niwe tofauti na wasichana wengine wote hapa, cha kwanza ni ujasiri, nia na uthubutu ulionifanya nitoke Dodoma baada ya kushindwa kuwa miongoni mwa Miss Universe Tanzania 2025 na kuja Zanzibar kutafuta tena nafasi nyingine kwa kujiambia mwenyewe hakuna kukata tamaa mpaka nitakapofanikisha.
Kinanitofautisha kwa sababu nakatishwa tamaa sana, lakini sikuwahi kukata tamaa, na pia ni ndoto yangu tangu niko mdogo, na pia napenda urembo na naona umisi ni kazi na pia sio kitu cha uhuni, na sikuwahi kukata tamaa licha ya yote ambayo napitia huko nje, lakini sikuwahi kukata tamaa na napambana, na leo niko hapa.
Greetings again, my judges. My name is Sarah Joseph, and something that truly sets me apart from other girls, actually, it's my fingerprints. No one shares it with me. They are uniquely mine. And I have a burn mark here. It is covered by makeup. Those are just two things that make me uniquely from other girls. Thank you.
Kwa majina naitwa Elizabeth Petro na umri wa miaka 24, nimetokea Dar es Salaam. Kitu ambacho kinachonifanya mimi nijitofautishe na wasichana wengine, kwa sababu mimi mwenyewe najijua mimi ni nani na najitambua na najiamini. Pia ni mtu ambaye mimi ni jasiri. Pia sio rahisi kukata tamaa kwa kitu chochote katika hali yoyote ile. Napambana mpaka kieleweke, nahakikisha Kwamba kimefanikisha hata kama sijafanikishwa mimi, nahakikisha kimefanyika, yani kimetimia kwa namna yoyote ile, kwenye hali yoyote naweza nikapambana hadi mwisho, sikati tamaa kirahisi, na ndio maana niko tofauti na wengine. Ndio kitu kinachonifanya niwe tofauti na wasichana wengine.
Jina langu naitwa Aisha Ali Saif, ninatokea Zanzibar, nina umri wa miaka 27. Kitu ambacho kinanifanya niko tofauti na wenzangu, kwanza ni mzawa halisi wa Zanzibar, na pia ni mwanamke ambaye ni mwanamke wa kwanza niliyeshiriki kwenye Miss Universe kwa mara ya kwanza, na ninawakilisha Zanzibar yangu kutokana na vazi langu.
Kwa majina naitwa Catherine Gerard, natoka Arusha kwa miaka 24. Kinachonitofautisha na wanawake wengine, mimi sio mwepesi wa kukata tamaa, ni mpambanaji. Nimetoka Arusha, nilikosa hii opportunity ya kushiriki pale, lakini nilifunga safari mpaka Zanzibar na namshukuru Mungu nimefanikiwa. Asante.
Naitwa Irene Msofe, ni mshiriki kutoka Zanzibar na miaka 22. Sababu ya kwanza, mimi ni mwanamke ninayejiamini. Pili, ni mwanamke ambaye nina uwezo wa kutetea jamii yangu kwa nafasi yoyote ile. Tatu, mimi ni mwanamke ambaye naheshimu haki za binadamu. Pia nina uwezo wa kuelimisha jamii kwa nafasi yoyote ili kuleta mabadiliko chanya katika jamii yangu. Asante.
Kwa majina naitwa Jacqueline Maega, natokea Mara. Kitu ambacho kinanifanya kujiona wa tofauti ni kwamba kwanza najiamini, pili napenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kila hatua ninayopitia, na tatu na imani na uwezo wa kuibadilisha jamii na kuhamasisha pia.
Kwanza, nina hekima, nina busara na huruma, na malikia wa kweli ni yule anayesikiliza matatizo ya watu mbalimbali bila kubagua rangi, udini wala ukabila, na ni mfano wa matumaini na ni sauti ya nguvu.
Hello ladies.
Hello Universe.
Cheche Zanzibar.
Cheche Universe.
Hongera sana na nawashukuru kwa kufanya uthubutu siku ya leo na kuja kushiriki kwenye usaili huu ambao ni unakwenda kumchukua msichana wa Zanzibari ya wawakilishi watano kwenda kwenye bootcamp ya Miss Universe Tanzania 2025. Ukisikia jina lako basi wewe unakwenda kwenye hiyo bootcamp, unawakilisha Zanzibar kwenda kwenye hiyo bootcamp ya Miss Universe Tanzania 2025. Okay? So in no particular order, nitaanza kuwataja ambao wameweza kupata nafasi hii ya kuwakilisha Zanzibar kwenye bootcamp ya Miss Universe Tanzania 2025. Namba 1 tunaenda na Faida Sanja. Congratulations Faida Sanja, hongera sana kwa nafasi hii. Anayefuatia ni Zainab Mohamed. Zainab. Congratulations, hongera Zainab. Anayefuatia ni Elizabeth Petro. Congratulations Elizabeth Petro. Endelea kujiamini, kujitambua wewe ni nani. Anayefuatia hapa ni Zulfa Yasin. Hongera Zulfa. Tunategemea kwenda kuona unapigania hawa watoto. Na wa mwisho ambaye anaweza kujoin wengine ni Sarah Joseph. Sarah Joseph.
Chakula cha bure cha wanafunzi ya sasa, wanafunzi wa urban, wanafunzi wa vijijini kama sijakosea. Wengine kama sijawataja, I want to thank you kwamba nyinyi ni wanawake wazuri, ninyi ni wanawake ambao mmethubutu kufika hapa siku ya leo, lakini kumbuka tu hawa watano ambao wametangulia hapa hawaendi kuwakilisha wenyewe, hawa wanawakilisha nyinyi nyote na Zanzibari nzima, kwamba hata wanapoondoka siku ya leo basi muwaombee huko mnakoenda, muwatakie mema na kujua kwamba they will hold Zanzibar na nyie mliobakia kidedea huko katika boot camp ya Miss Universe Tanzania. So congratulations for even coming here. Let's celebrate everyone. Nyinyi mnaokwenda kwenye Miss Universe boot camp, kumbuka mnaenda kama sisters, okay? You are carrying Zanzibar with pride. You are carrying Zanzibar kama nyumbani. Zanzibar ni kitovu kikubwa sana cha utalii. Basi we can't wait to learn more about what you know about Zanzibar and what you can do for your amazing Zanzibar. So hongera sana, and I'm coming down with my judges to celebrate you. And please join us.
Na hivyo ndio ilivyokuwa hapa ndani ya Zanzibar kwa ajili ya usahili wa Miss Universe Tanzania 2025. Ilikuwa ni poa sana, tumeona warembo wa Zanzibar wakifanya mambo mengi mazuri, lakini tumeona hisia tofauti tofauti humu ndani, lakini tumeona pia namna ambavyo warembo walijiandaa kuiwakilisha Zanzibari. Lakini sisi tumejiandaa vizuri zaidi kukuletea yote yale mazuri kutoka kwa Miss Universe Tanzania, nikimaanisha kuanzia kwenye set yetu iliyoandaliwa vizuri kabisa na Milan Privé Co and Coast Lifestyle, lakini pia Hard Pro. Nipende kuwashukuru sponsors wote ambao wameweza kufanikisha jambo hili kuwa vizuri kabisa, nikianza na KCB Bank, of course wale tuandalia ukumbi, siwezi kusahau Milan Privé Co and Lifestyle, lakini pia tuna Hard Pro, lakini pia KCB Bank, Basata. Special thanks to Zanzibar Commission of Tourism kwa kutupokea vizuri ndani ya Zanzibar hii kabisa, lakini pia tunao Tanzania Tourist Board, tunao the Superdome Masaki, Urban City Blue. Jamani, jamani, wanatu